Tunasoma katika ile Mithali ukurasa wa kwanza mstari wa 24. Anasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Enyi wajinga, hata lini mtapenda, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Hapa chini anasema na wapumbavu kuchukia maarifa. Yaani ni kweli mtu mpumbavu, mtu ambaye hataki kujifunza huchukia maarifa, huchukia maarifa, huchukia maarifa ya Mungu. Yaani mtu zilizo, yani najua tu kinachomfanya chukia hapo ni kwamba zimejaa sana hela au mipango, kwamba na mipango fulani nataka mwaka huu usiishe, ni lazima niwe na hiki, lazima niwe na hiki. Yaani ndio kinachofanya hata moyo wako usitulie. Unakuwa una muda mwingi wa kuumwa sana, unakuwa na muda mwingi wa kupata matatizo sana, kwa sababu ni kiumbe fulani ambaye unawazaga mipango tu, haujui, hauna kumbukumbu kwamba kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu hapa duniani nitakao kumwabudu. Wewe hiyo haipo. Na 24 anasema, 23 anasema, geukeni kwa ajili ya moyo wangu, geukeni kwa ajili ya moyo wangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Nitawamwagieni roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Yaani atawajulisha maneno yangu. Maneno ambayo anataka kuwajulisha, sikia maneno ambayo anataka kuwajulisha hapa. Sikia maneno ambayo anataka kuwajulisha hapa. Anasema, kwa kuwa nimeita, ile 24 anasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Sasa kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Yaani ameunyosha mkono wangu mkono wake asiangalie, hamna naye angalia. Haya, 25 anasema bali mmebadilisha shauri langu, mmebadilisha njia mnayo, yani mmebadilisha mfumo, nyinyi mnaishi mnavyotaka, mmemkaa, yani nyinyi mnaishi mnavyotaka. Yani sasa wewe Mungu naona hamna, mmeshabadilisha, yani mmeona acha niendeshage maisha, acha niende na mipango yangu bwana, hawa wananipotezea muda. Umesikia injili hapa juu anasema mmekataa, nanyi nimewaambia lakini hamjanisikia. Anasema bali 24 hapa anasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. 25 anasema bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu, hamkutaka maonyo yangu. Unavyoambiwa mtu wa Mungu geuka, unakataa. Nanyi sikia sikia maneno ya Mungu ambayo anaongea hapa. Ujue hapa Mungu kakasirika sana. Kakasirika sana. Anasema 26 anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu zenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani. 27 hii anasema hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, ziki na taabu zitakapowafikia, ziki na taabu zitakapowafikia. Yani kuto kumwabudu Mungu, ziki na taabu na vitu na vifo vitawafikia. Na yeye anasema atacheka sana, kwa sababu ni watu ambao tumeambiwa sana. Tumeambiwa sana. Ni kweli unaombewaga injili, unasikia injili inahubiriwa, lakini unaona huu ni upuuzi, unapuuzia. Sasa Mungu yeye mwenyewe anaongea hapa. Anaongea hapa 28 anasema ndipo watakapo, anasema yani sasa baada ya kuona kwamba nimesha umwa, nipo kitandani, nimetaabika sana. Sikia neno hili, anasema ndipo watakaponiita lakini sitasikia. Ukiwa kitandani hapo, ukiwa unaugulia maumivu makali, yani unaugulia makofi, unakwenda yani unaelekea kufa. Sikia ndo andiko hili linalohusu. Anasema ndipo watakaponiita lakini sitaitika. Utaanza kumuita wakati nyuma alishakwambia, ulishaona ni upuuzi, injili inahubiriwa mahali fulani, injili unahubiri inahubiriwa, unaona huu ni upuuzi, acha nikaendelee na mipango yangu. Nikwambie mipango hiyo itageuka kuwa vichomi, mipango itageuka kuwa vichomi. Narudia neno hili, anasema ndipo watakaponiita lakini sitasikia, watanitafuta kwa bidii wasinione. Na ni kweli, ni kweli. Endelea na uovu, endelea na kufanya chochote unachokifanya wewe ni yani wewe ni kupenda fedha, ni kupenda fedha. Na hapo mwishoni nitasoma kitabu kinachosema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Haya, anasema 29, kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Sikia hapo, huku juu ameshawaambia sana, ameshawaambia sana, jamani, nyinyi kuwa kuna sababu ya kumwabudu Mungu. Huku juu kuna sababu ya kumwabudu Mungu.
Mwanadamu siishi tu kwamba matatizo na magonjwa ni kama ni sehemu ya maisha yako, kwamba ndo maisha yangu au ndo mwanadamu anavyopitia. Hapana, hapana, hapana. Nikwambie mwanadamu, yako maisha, huko mfumo wa kuishi ambao huo mfumo ukiishi tu, mwenye mali, mwenye fedha lazima aseme natamani kuishi maisha unayoishi. Sasa huo mfumo ni mfumo wa ibada, mfumo wa kumwabudu Mungu, mfumo wa kumwabudu Mungu. Narudia hapa 29, nasema kwa kuwa walichukia maarifa, wala kwa kuwa walichukia maarifa. Maarifa, ukishachukia maarifa, kinachofuata wewe, kinachofuata ni hiki kwamba siku ya msiba wako, siku ya taabu zako, yeye atacheka, atacheka kwa sababu ni kiumbe ambaye ulishakataa maarifa, ulishakataa maonyo sana. Haya, kwa nianzie niende hii 30, anasema hawakubali mashauri yangu, hawakubali mashauri yangu. Yaani mashauri, mfumo, Mungu anakuambia nenda hivi, fanya hivi, hamna bwana. Unajua huu ni wakati wa kwenda kufanya mipango yangu, ni wakati wa kwenda ku mali zangu zile, lazima mikakati yangu lazima iende inavyotakiwa. Kwa hiyo muda wa kumcha Mungu mimi sina, mimi kazi zangu sijui. Nikwambie kama ni kigezo nilicho, tafuta kazi ambayo yani ni bora usalimishe roho yako kuliko kuwa na mali nyingi, kuliko kuzitanguliza fedha na mali. Haya, anasema 30, narudia tena, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote, wakayadharau maonyo yangu yote. Unapoambiwa oh, mtu wa Mungu, mgeukie Mungu, fanya ibada, fanya ibada. Injili inahubiriwa, umekuta mahali unasema hawa nao ni wapuuzi, ni wale wale. Nikwambie kuna wakati mwingine, kuna wakati mwingine ni kweli kuna vijana fulani ambao wameshaharibu neno la, wameshaharibu uhalisia wa Mungu, uhalisia wa kumwabudu Mungu. Yaani wameshaharibu uhalisia wa wokovu, ni kweli. Lakini nikwambie ni kweli kuna unasikia umetapeliwa, lakini sasa ukishasikia kilipu hii isiyo iwe ni mwanzo, yani iwe ni mwanzo na mwisho wa wewe kutapeliwa na hao wahubiri na hao vijana wahuni. Babangu anasema ni vijana wahuni na ni matapeli na ni vibaka, ni vibaka, ni vibaka. Kwa sababu wanamtabiria mtu kitu ambacho hakipo na hakiwezi kutokea, au kitu hicho anatakiwa akafanye kwa kazi, kwa mikono ya kawaida, anatakiwa akafanye, ajishughulishe yeye, ndio hicho hicho kinaweza kutokea, ambacho anakifanya kwa akili ya kawaida kabisa. Yeye anaambiwa bwana, wewe sasa una sijui umeibiwa nyota, sijui nini. Niwaambie nyie mwacheni kutapeli watu, sijui mwaka huu ni wa kupata magari, ni wa kupata magari, gari linashuka tu pasipo kufanya kazi. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa seremala, alifanya kazi kwa ubora. Ndio maana watu walipenda kazi yake, walipenda maarifa yake, walipenda ufanyaji wake wa kazi. Hakuanza tu kwamba sasa ni hela, sasa ni zinashuka zenyewe. Hapana. Yesu mwenyewe mnayemuombaga huyo na mnaosema ni Yesu, Yesu alifanya kazi, alifanya kazi. Sasa ni watu nyinyi. Haya, nikusomee katika ile 31. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Mtashiba, mtashiba, anasema tutashiba mashauri yetu wenyewe, tafakari wenyewe, maamuzi tunayoamuza tutashiba yenyewe. Matatizo yanayotukuta ndo hayo hayo, ndo mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa kuishi vibaya yanayokukuta ni magonjwa. Mshahara wa kutokumcha Mungu, kinachofuata hapo wewe ni magonjwa tu, ni magonjwa, ni magonjwa. Sasa ni mtu wa kuumwa, lakini nikwambie usijikatie tamaa. Mwisho nimalizie na kitabu hiki kinachosema Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, kilichoandikwa na mwandishi Mbarikiwa Mwakipesile. Katika nisome baadhi ya pointi hapa katika ile kurasa ya 12, katika ile kurasa ya 12, 12 ile aya ya 43 anasema, asiye na maombi mengi lazima apende pesa, vyeo na ukubwa. Asiyekuwa na maombi mengi lazima apende vyeo na lazima apende pesa, vyeo na ukubwa. Na ni kweli, Kama una maombi mengi, lazima utapenda fedha. Mbadala wake ni kupenda fedha na vyeo na ukubwa, kuonekana mimi ndo mimi. Haya, tuendelee. Kwa sababu hana ladha zingine katika maisha yake zinazopita ladha za vitu hivyo. Kwa kuwa hana ladha zingine, yani hana mbadala, hana kitu ambacho kinaweza kikamburudisha kingine kinachoweza kupita vitu hivyo. Anasema kwenye mabano, tunazozipata katika kufunga kwingi na kuomba kwingi na tumaini tu, anasema tunazozipata katika kufunga kwingi na kuomba kwingi na kuomba kwingi, tunazozipata katika kufunga kwingi na kuomba kwingi, tunazozipata katika kufunga kwingi na kuomba kwingi. Haya, anasema tumaini lake huyu ambaye hana maombi mengi, na anasema na tumaini lake ni kuburudishwa na vitu vile vile vinavyowaburudisha wa dunia wenzie. Na ni kweli, usiyekuwa na maombi mengi utaburudishwa na kila mtu. Kila story atakayoongea mpagani, ile iwe ni ya hovyo, wewe ni kuburudishwa nayo tu. Yaani wanavyoburudisha navyo wapagani, kama una maombi mengi na utaburudishwa navyo, hata kama ni askofu unasali kwa nabii, unasali Pentecost, yani unasali AGT, popote, kama una maombi mengi utaburudishwa na kila story ya ulimwengu itakuwa ina nguvu. Kila story ya mpagani, story ya hovyo hovyo itakuwa na nguvu kwenye ufahamu wako, itakuwa na nguvu. Haya, anasema ile 44, anasema maombi mengi ni mashine inayofunua vipawa vilivyo ndani yako. Kama hujitambui kuwa una kazi gani katika shamba la Mungu, basi maombi mengi yataifunua kazi hiyo ambayo hautagongana nayo yoyote, na kwa hautagongana na yoyote. Maombi mengi yatafunua kipawa, utajua wewe, yani wewe ni nani. Yaani maombi mengi yanafunua uhalisia wa mwanadamu. Yeye alitakuwa afanye nini, alitakuwa afanye nini kwa wakati mgani. Nikwambie mtu wa Mungu, tumevurugwa na hii dunia, tumevurugwa na mali. Sasa mali zisikuvuruge. Hizo mali, yani Mungu awe kipaumbele, awe kipaumbele. Mali, ukiwa na mali na ukiwa na fedha na ukiwa unapenda majukumu, sijui nina majukumu, najisingizia majukumu na unasali, wewe hujaokoka. Wewe ni kiumbe ambaye unasindikiza wengine kanisani. Niishie hapo na nikwambie kitabu hiki unaweza ukakipata. Kitabu hiki kitakuhamasisha wewe kuomba, kuomba sana, hata kama hujawahi upendi kuomba. Yaani kitabu hiki ukikisoma tu, unapoingia kuomba lazima hapo masaa yakatike. Kikubwa tu wewe umekielewa sawa sawa na umemaanisha kweli kweli kutaka yaliyoandikwa humu kweli yaumbike. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Nikutakie katika wakati mwema.